Hapa wamekutana madiwani wa kata 35 zinazounda halmashauri ya wilaya Tandahimba mkoani Mtwara katika kikao cha baraza la madiwani la kupokea taarifa za maendeleo ya kata hizo. Suala la uhaba wa madawati kwenye shule za msingi limezungumzwa na madiwani wengi waliowasilisha taarifa zao, ndipo mwenyekiti wa halmashauri hiyo Baisa Abdallah Baisa akalazimika kutoa maelekezo yanayopaswa kutekelezwa ngazi za vijiji.
Tunao uwezo kila kijiji kikatengeneza madawati 15 ambayo yatakaa kwenye darasa moja. Ukitoa madawati 15 kwenye kila kijiji, kwa mfano kata yangu ya Kitama nina vijiji 7. Kwa hiyo ukizidisha 15 mara 7 unaweza ukapata madawati ambayo unaona wananchi wataweza kukaa, wanafunzi wataweza kuyatumia. Utakuwa umepunguza idadi ya wanafunzi wengi watakuwa wanakaa chini.
Baadhi ya madiwani wakizungumza nje ya ukumbi wa kikao hicho wakaeleza namna walivyopokea maelekezo ya mwenyekiti wao na namna watakavyoenda kusimamia utekelezaji ngazi za vijiji.
Tena kwa ushahidi, kama mjumbe wa kamati ya fedha, tulifanya mzunguko safari moja, ilikuwa shule ya wapi, tulikuta wanafunzi wamekaa chini. Kwa hiyo mkakati upo, lakini kwa kupitia mwenyekiti kauli aliyoisema nayo tunazidi tu kumsupport. Kwa hiyo tutawaelekeza watendaji wa kata, tutafanya mikutano ya vijiji nalo tuweze kuliweka sawa.
Swala la madawati ni changamoto kwenye halmashauri yetu, na kama unavyofahamu wilaya yetu ya Tandahimba, halmashauri yetu ya Tandahimba tunaongoza kwenye ufanyaji wazuri wa makusanyo ya korosho. Naamini tunaendelea kwenye msimu na Mungu ametujalia kipato kimeongezeka. Kwa hiyo sisi kama madiwani tutarudi kwenye kata zetu, tutahakikisha kila kijiji ambacho kinamiliki shule walau kwa kuanzia, tegemea na idadi ya makusanyo tulionayo, kuanzia walau kila chumba au kila kijiji tuweze kupata walau madawati 15.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti Baisa akazungumzia juu ya upungufu wa walimu unaoikabili halmashauri yake.
Swala la walimu ni swala ambalo lina prosesi kubwa, linajumuisha wizara isiyopungua 2 ama 3. Kwa hili tutaendelea kuwaomba viongozi wetu wakubwa kwa hapa, kwa maana mkuu wa mkoa, RIO, na pia hata kumuomba mbunge wetu aweze kupambana kupitia wizarani tuweze kupata walimu. Ila kwa sasa tufanye lile jambo ambalo kimsingi kama halmashauri, kama madiwani liko ndani ya maamuzi yetu. Hilo Sheikh Chibuyu tunalifanyia kazi na tunaendelea kuomba. Tuna changamoto kubwa ya walimu zaidi ya 700 na watumishi sekta ya afya zaidi ya 200. Lakini kwa sasa japo tuna changamoto hizo, zisituzuie kufanya yale mambo ambayo kimsingi yako ndani ya nini, ya uwezo wetu.
Halmashauri ya wilaya Tandahimba ina jumla ya shule za msingi 127.